Peana pia mambo yetu. Mwisho, the biggest beneficiary kwa mambo ya BBI ni devolution family. Sisi kama governors lazima tukue ndani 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 ya BBI. Asanteni.
Asante sana Tolgos. His Excellency Ongwae kutoka Kisii.
Your Excellency, the Prime Minister Raila Amolo Odinga and all the leaders here, ndugu zetu kutoka Maa, amjambo. Amjambo tena, nakuja hapa Wakisii wamenituma nilete salamu. Hebu nionyeshe kwa kidole kwamba mmekubali hiyo salamu. Mimi nimekuja hapa kwa maana hii safari ya BBI ilianzia Kisii, na wakati ilianza Kisii, sisi kama Wakisii hatukuanza na ile train ile mzee, tulianza na ile train iko electric. Hii train inakimbia, na ndio hiyo tunaomba tukiwa hapa, na wengine wamesema kwamba mwisho iwe upesi, tuwe na referendum, tumalize hii mambo, ndio tutengeneze nchi yetu. Mi nikiwa hapa kama Mkisii, niko hapa kwa hiyo mambo ya population wameongea hapa. Memusi alisimama hapa akasema juu ya Wamasai na pia mambo ya leadership. Na mimi kama Mkisii, mi nataka kuona ile siku ambao ile Kina atakuwa president, ile siku Tunai atakuwa president, ile siku Mkisii atakuwa president. Hiyo ndio tunaita inclusivity, ndio hii BBI inatuletea. Tukiwa hapa pia tunasema tuwe pamoja. Mimi kama mtu kutoka Kisii, tuko pamoja na Wamasai huko Transmara. Hata meetings mimi nakuaga na Tunai, nakuaga na Konchela, tumekuwa na meetings mingi ya cross border. Tukiwa na hizo meetings, mimi nawaambiaga najua ng'ombe ni yenu, lakini na sisi tuwachie kidogo tu. Na tunakuaga na meetings nzuri. Tuendelee mbele, tuwe pamoja na sisi kama governors. Mambo ya devolution, hii mambo ya pesa mingi kuingia hapa na vitu mingi, tunasema hii ipite, na salamu ya Wakisii inaendelea kusema kwamba wanasalimia na wanasema wako pamoja na nyinyi.